Baada ya kufungua zile tenda, budget estimate yetu sisi, nitatolea mfano wa mradi wa ujenzi wa mabweni mawili na vyoo matundu 10. Budget estimate ilikuwa ni milioni 280, tulichokipata kwa wazabuni almost tenda tofauti tofauti tatu ilikuwa ni milioni 800 plus. Kwa hiyo tumestaki kwenye hilo eneo. Lakini kabla hata hatujafika mbali, tumepokea barua ya kusema tunarudi kwenye utaratibu wa zamani. Sasa tusipokaa sawa hapa, watu wa manunuzi tutaishia jela. Tunaomba PPRA msimame kwa miguu yenu, msimamie sheria na muwape miongozo hawa wakubwa wetu, kwa sababu mimi siwezi kumpinga katibu mkuu wa TAMISEMI, ndio mwajiri wangu.
Mobile app tupate mwongozo kutoka PPRA ili tujue wajibu wetu sisi wa PMU, kwa sababu tuna mifumo tayari miwili. Yaani kule tunahusikaje, yaani tunafanyaje yale matakwa ya kisheria. Kwa sababu kumekuwa kuna mambo mengi yanayoendelea. Kwa mfano, kwenye ule mfumo tenda zimewekwa kwa skeleton. Yaani kama vifaa unaangalia kwenye msingi, unakuja kwenye ukuta, unakuja. Sasa ukiangalia zile frequency labda za shipping ya vile vitu, tayari ita add cost kwenye ile taasisi.
Na mimi nimedeclare kwamba sijaiona na kwamba tutaendelea kufuatilia na sisi tuone. Naamini nia ya serikali ni nzuri katika yote. Nia ya serikali ni nzuri na yawezekana kuna miradi ambayo imekuwa na pressure, sasa viongozi labda wameona wakitumia njia hiyo inakuwa ni njia sahihi. Tutafuatilia kuona hiyo barua kama ipo, lakini maelezo yangu ya msingi niliyoyazungumza wakati najibu kwa mara ya kwanza yazingatia. Hili lingine la watu wa vitengo vya ununuzi kuweza kuaccess utekelezaji kwenye lower level kwa kutumia NeST app, hili tunalichukua ili tuweze kuona ni jinsi gani sasa kama professionals tunaweza kusimamia eneo lile kule chini kama ilivyoelekezwa kwamba sasa wanaanza kutekeleza katika wao.
Zinazohusu utekelezwaji wa sheria ya manunuzi wa umma sura 410 na sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na binafsi pamoja na matumizi sahihi ya takwimu zinazoandaliwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ndugu waalikwa na wana mafunzo, nimeambiwa kuwa mkutano wa leo unahusisha mawasilisho ya mafunzo kwa mada zifuatazo tatu. Mada hizo zinahusu utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023, sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi na matumizi sahihi ya takwimu. Ndugu wageni waalikwa, pia nimeambiwa kuwa mada hizo ni pamoja na mada ya kwanza itakayohusisha wasilisho la utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma yenye lengo la kuwafahamisha Watanzania juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana katika sheria hii. Fursa hizo ni kama upendeleo kwa makundi mbalimbali ya jamii, upendeleo kwa wataalamu na makampuni ya ndani, matumizi ya rasilimali zinazozalishwa au kuchimbwa hapa nchini katika utengenezaji wa bidhaa na kadhalika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.